Pale napohisi napaswa kuzungumza kitu, mi napaki tu, alafu naanza kuzungumza na wewe lolote ambalo linajiri. Kuna wakati sipendi kuzungumza mfululizo, napenda nizungumze muda, utathmini nilichokizungumza, lakini spidi ya mambo duniani inatulazimisha tuzungumze kila siku, inatulazimisha tuzungumze kila siku. Rais Donald Trump kupitia kwenye jukwaa lile lile ambalo ninakwambia hivi sasa, watu duniani, wanahabari, wanaharakati na watu wafuatiliaji wakubwa wa habari duniani, tumeweka notification zetu on kwenye Truth Social. Trump ameendelea kile ambacho kinaonekana kauli ambayo alitoa waziri mkuu wa Canada kwenye mkutano unaoendelea kule Davos. Anasema kuwa ustaarabu wa ulimwengu umeondoka na dunia sasa imetoka kwenye utaratibu wake na inazunguka kwenye engo ambayo sio yake. Sheria hazifanyi kazi, nguvu ndio zinatumika na utashi wa watu unatumika. Mark Carney, anaitwa Mark Carney, waziri mkuu wa Canada huyo, baada ya Justin. Unajua Justin alikuwepo, alivyoondoka Justin ndo amekuja huyu. Ameyazungumza hayo muda mchache tu baada ya Trump. Unajua Trump anatimiza mwaka mmoja au ametimiza mwaka mmoja ofisini. Alichapisha kitu kimoja ambacho kimetengenezwa na AI akionyesha ramani mpya ya Marekani ambayo Canada ndani, Venezuela ndani, Greenland ndani. Usisahau kuwa kabla ya ugomvi wa Greenland tayari kulikuwa kuna ugomvi wa Canada, akisema kuwa Canada inapaswa kuwa Marekani na kuwa jimbo la 51. Walianza kukwarurana sana na Justin Trudeau aliyekuwa waziri mkuu awali. Hata huyu Mark Carney alivyoingia, aliingia na hilo hilo kuwa sisi ni wa Canada na sio wa Marekani. Hebu fikiria jambo moja. Kama Greenland ni tishio kwa usalama wa Marekani na umbali ilipo, Canada ni kiasi gani ni tishio kwa Marekani? Kwa sababu Greenland ipo karibu zaidi na Canada kuliko Marekani, na Canada inapakana na Marekani kwa mpaka. Nchi mbili pekee zinapakana kwenye mipaka ya ardhi ni Canada pamoja na Mexico. Tayari Trump mara kadhaa amezungumza kuhusu kuzimeza na kuwa sehemu ya Marekani. Sasa kupitia ule ule mtandao wa Truth Social, hivi niliwahi kuambia sababu ya kufungua Truth Social. Truth Social, huu mtandao Trump aliuanzisha baada ya kupigwa bani sana katika awamu yake ya kwanza kwenye mtandao wa Twitter. Wakati huo kabla hajawa X, alikuwa anaposti hovyo kama hivi sasa, yani alikuwa anaposti mpaka anayumbisha dunia. Kwa hiyo ilikuwa vurugu kama hivi sasa. Unaona kuwa masoko ya hisa duniani hayajatulia. Vurugu kubwa iko Amerika na Ulaya. Yani ni vurugu wawekezaji wanaofanya biashara ya hisa, wanaofanya biashara ya online, wanaofanya biashara ya uwekezaji wa sarafu za kidigitali. Halo, ni vurugu mwanzo mwisho. Yani vurugu vurugu, kwa sababu kauli za Trump zinaweza kuleta faida na hasara. Kwa hiyo zinavuruga masoko duniani. Kwa hiyo kuna vurugu moja ambayo Trump pekee anaianzisha. So kwenye awamu ya kwanza Twitter walipiga ban akaunti yake, wakazuia kabisa, hawezi kupost kitu chochote, akawashutumu sana, akasema huu mtandao nitakuja kuufunga. Na hii awamu ya pili, kama huu mtandao usingekuwa umehamia kwa Elon Musk na kuwa X. Unajua Musk alivyoingia, na wakati huo alikuwa karibu na Donald Trump, alimfungulia hata kabla Trump hajarudi. Lakini Trump alianzisha Truth Social kuwa hataki kudhibitiwa kuzungumza. Leo hii anaropoka tu huko. Utamzuia vipi bosi kuongea? Na mtandao ni wa kwake. Kwa hiyo Trump anaropoka na anaongea kwenye mtandao wake wa Truth Social ambao anaona kuwa yuko sahihi kuzungumza hayo anayozungumza. Lakini mara hii kumekuja na ile kitu ambacho kimestua kidogo. Mi hakijanistua sana kwa sababu nafahamu njia ambazo anatumia na kwa nini anazungumza vitu kama hivyo. Trump anasema adui wa Marekani hivi sasa ni UN, Umoja wa Mataifa pamoja na NATO. UN na NATO. Ikanijia ile akilini kauli au kilichoandikwa kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu wa Italia, Giorgia Meloni, mwanamama wa mrengo wa kulia. Huyu ni mfuasi wa Trump. Wakati Ulaya wanajaribu kuanza kupeleka vikosi vya makundi makundi kwenda Greenland, vikosi vinakwenda vya makundi makundi.
Kwa sababu wanasema wanakwenda kumdhibiti Marekani au wanataka kuonyesha muungano wao, au wanataka kuonyesha kuwa sisi ni NATO. Italia wamesema sisi hatuwezi tukapeleka hivi kwa sababu sisi tunaamini kuhusu NATO moja. NATO moja ambayo ndani yake Marekani yupo. Lakini hatuwezi tukapeleka mafungu mafungu ambayo hayana suluhu. Trump jana alikuwa anaruka na ndege ya Air Force One kuelekea Davos. Kidogo ikapata hitilafu ya mfumo wa umeme, ikarejea, lakini akaondoka na ndege nyingine ambayo alipewa zawadi na Qatar. Mnakumbuka mwezi Mei mwaka jana alitembelea kule, ikaleta gumzo. Watu wakazungumza, rais vipi anaweza kupewa zawadi ya ndege? Kauli ambayo kama unakumbuka rais wa Afrika Kusini alivyowekwa kati kwenye ofisi ya Oval, walivyokuwa wakimshambulia Cyril Ramaphosa, akamwambia Trump kuwa sina ndege ya kukupa, ningekuwa nayo na mimi ningekupa. Alikuwa anampiga dongo kwa sababu Trump alipewa ndege na Qatar yenye thamani ya dola milioni 400, ndege binafsi. Sasa Trump alimjibu wakati akasema kuwa na ungenipa ningeipokea. Hayo yalikuwa wakati huo. Sasa kinachostua na kinachofikirisha zaidi ni andiko la Donald Trump kuwa hivi sasa UN, Umoja wa Mataifa, pamoja na NATO ndio adui mkubwa wa Marekani. Lakini katikati ya kauli ya Donald Trump ambayo imezua gumzo kubwa sana duniani, Emmanuel Macron akihutubia mkutano huu wa Davos amerudia kauli yake ile ile kusema kuwa Ulaya haiwezi ikatishwa, itabaki kwenye msimamo wake. Wakati huo akishinikiza lile kombora ambalo Ulaya walilificha walitumie hivi sasa. Wakati wa vurugu za mwaka jana, Trump anawapiga vikwazo Ulaya, anarudi anawapiga, anaongezea ushuru Ulaya. Wakakutana wakajadili kuwa tuweke mbinu mpya za kujihami ili tutumie kombora moja, wao wanaita bazoka, tutumie silaha ambayo inaitwa bazoka. Hii silaha yetu itakuwa ni silaha ya pamoja ambayo inatupa nguvu na kutufanya Ulaya tubaki kusimama kama wenye ushawishi na wenye nguvu. Sasa bazoka hiyo ilikuwa imekusudiwa na lilitengenezwa bomu lile hasa kuhakikisha kuwa watapoliweka, kwa sababu hii ni vikwazo ambavyo vitahusu sekta nyingi kabisa. Mfano kwa Marekani, walikuwa wameviainisha kwa Marekani kuwa watashughulikia makampuni ya teknolojia, mfano ya Marekani, Amazon, makampuni kama Facebook, Meta, sijui makampuni mengi ya Marekani yanayohusu teknolojia. Marekani ndio kawekeza sana teknolojia kwa Ulaya na anaingiza mabilioni ya faida. Sasa walisema watatia pini hapo, lakini masoko, yani masoko ya uwekezaji, makampuni makubwa ya Marekani yanafanya uwekezaji mkubwa kwenye masoko ya Ulaya. Yani kwa jumla kuwa kile kifungu kikiwekwa na Ulaya, kama wakiamua kupiga nte, kile kifungu kitakuwa na ongezeko la thamani ambayo Marekani atawalipa Ulaya kama wataweka dola bilioni 107, yani euro kama bilioni 93 euro. Yani ni kifungu kikubwa ikiwa wataamua kukisimika. Lakini hofu ni kuwa Marekani atajibu nini? Majibu ya Marekani yatakuwaje? Sasa Emmanuel Macron akiongea kwenye mkutano wa Davos kazungumza tofauti. Unajua hii vita ni vita ngumu, ni vita ngumu kweli kweli. Hii ni vita ya baba na watoto wake. Yaani baba kawatangazia vita watoto kuwa sasa hamtokaa humu ndani kwa sababu mmekataa nisioe mke mwingine. That yani unaweza ukaitafsiri kwa kusema hivyo kuwa baba alikuwa anataka kuongeza mke mwingine, watoto wamegoma, baba haiwezekani. Sasa anawaambia basi sawa, chumba mnacholala mtalipia, chakula mnachokula humu ndani mtalipia, kila kitu mtalipia. Na watoto sasa wanataka kumuonyesha mikwara baba kuwa haiwezekani kufanya hivyo, na sisi tutakuonyesha kuwa wapi tunaweza tukakushikilia. Ndio mfano Emmanuel Macron anahutubia mkutano wa Davos, anasema kuwa Ulaya inahitaji ushirikiano lakini wenye heshima, wa kuheshimiana. Anakaribisha wawekezaji. Yaani Ulaya wamefungua mlango wazi kwa Uchina. Wanashindwa kumwambia Urusi karibu kwa sababu tayari wana ugomvi naye, lakini pembeni wanatamani kumwambia Urusi karibu na wewe. Sasa vita hii ya Ulaya nilisema kwa sisi wa Afrika inatupa nafuu kiasi fulani. Ukiangalia hata dunia ilivyoyumba, dunia imeyumba kweli na imetikisika kwa hizi vurugu za Trump na wenzake wa Ulaya, lakini bara lililoathirika zaidi ni Ulaya na masoko yaliyoporomoka zaidi ya hisa ni ya Ulaya, hasa na Amerika.
Kumekuwa na tishio kubwa la hivyo, lakini kwa Afrika tumekuwa tuna nafuu. Sasa China anacheka kijino pembe. Unajua wanasema ile unacheka kijino pembe, kwa pembeni unawatazama huku unatabasamu unacheka, kwa sababu hili ukilitazama ni kile kitu naweza kukuambia hii ni vita ya panzi na China ni kunguru na Urusi wanachekelea. Wanachekelea kwa sababu vita hii ni nzuri sana. Tunawaacha panzi wafanye vita, alafu sisi tutakuwa tunapita tu fyo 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 fyo. Baada ya miaka mingi ya vita kubwa ya China kulisogelea soko la Ulaya, Ulaya wamepambana na China kwa miaka mingi kuwa huwezi kulifikia soko letu na hatutokupa nafasi hiyo ya kulifikia. Mzalishaji mkubwa wa gari za umeme duniani zenye ubora na bei ndogo, China amezibwa kwa ushuru na kodi za kila namna ambazo Marekani amechochea kweli kweli China asiingize hizi gari, kwa sababu pia Marekani ni mzalishaji wakubwa wa gari za umeme, lakini makampuni makubwa ya Marekani yanapokea ruzuku ya serikali. Kwa nini China anaweza kufikisha magari yake kwenye masoko ya Ulaya yakiwa kodi ndogo au yakiwa bei ndogo? Sasa competition, makampuni ya Marekani hayawezi kushindana na makampuni ya China kwa sababu China anakuletea kwenye gari yenye quality and standard kabisa kwenye masoko ya Ulaya, lakini anakuuzia kwa bei ndogo. Marekani anaileta hiyo hiyo gari yenye quality hiyo hiyo, lakini gharama yake ni kubwa. Sasa tufanyeje? Shikilia masoko ya Ulaya, China asije akaingia kwa sababu atatuvuruga. Ndio kitu ambacho Marekani wamekitumia kwa muda mrefu. Sasa hivi sasa kuna lile ombwe ambalo ni kubwa, halifahamiki. Hali ndani ya Marekani imevurugika kweli kweli. Baadhi ya wabunge na maseneta wa Marekani walisafiri wiki jana wakaenda Denmark, kwenda Denmark kuiambia serikali ya Denmark kuwa sisi hatuko pamoja na Trump kwenye mpango wake wa kuichukua nini Greenland. Hata raia wa Marekani hawaungi mkono Trump anachokifanya. Anachofanya Trump ni utashi wake, sio Marekani inavyotaka. Kwa hiyo hata ndani ya Marekani watu wamechanganyikiwa, lakini Trump ameshikilia aliposhikilia kuwa tunataka tufanye mabadiliko ya kila kitu. Jana anamlaumu Uingereza kuwa ulifanya ujinga sana kurejesha visiwa vya Diego Garcia hapo bahari ya Hindi, ukavirudisha kwa Mauritius. Lakini ukisikia taarifa ya Keir Starmer anasema alipata baraka za Donald Trump wakati anarejesha. Trump alikuwa na miezi 5 tu ofisini, na Trump akamwambia ni vizuri, rejesha hivyo visiwa kwa Mauritius. Akavirejesha visiwa zaidi ya 60 viko hapo bahari ya Hindi. Marekani akabaki kaweka base zake na Uingereza wana base kubwa tu Diego Garcia hapa bahari ya Hindi, jirani zetu hapa wamefanya hivyo. Lakini Macron anakaribisha China na washirika wengine, anasema katika mahusiano yenye kuheshimiana. Marekani anasema adui yake mkubwa amekuwa NATO na UN. Kwa nini UN? Sasa mtaelewa kile ninachowaambia kuwa Trump aliingia. Unajua Trump alivyoingia madarakani alikuwa na faili lake akaliweka mezani, nitatekeleza hiki na hiki na hiki na hiki. Waliomweka pale wakamwambia, baba, weka pembeni, hilo hufanyi, hilo huwezi kutumia, tutakupa faili letu sisi, tunalitembeza hili hapa. Wakamsogezea mezani, wakavuta la kwake. Ndio maana Keir Starmer anakuambia nilikuwa na baraka za Trump kurudisha visiwa vya Diego Garcia, lakini Trump ananilaumu hivi sasa, kwa nini ulivirejesha? Ulikuwa ni uamuzi wa kijinga kabisa. Kwa nini Trump mmoja ana kauli mbili tofauti? Kwa sababu hapa kuna Trump wawili. Kuna Trump asili aliyeingia, lakini kuna Trump aliyekuwa blackmail. Nani anaishutumu Umoja wa Mataifa katika kila matukio yake? Israeli. Israeli hafahamiani na Umoja wa Mataifa kwa muda mrefu. Israeli ndio waliopiga marufuku maafisa wa Umoja wa Mataifa kufika kwenye nchi yao. Israeli ndio ilizuia hata visa za watumishi wa Umoja wa Mataifa kuingia. Israeli ndio imefunga shirika la Umoja wa Mataifa la UNRWA, na Israeli juzi wamevamia ofisi za UNRWA na kuzishambulia na kuzivunja. Israeli wanamshutumu waziri nani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres kuwa hafai, na Israeli ndio hawaheshimu kabisa kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa. Kwa nini Trump anaishutumu Umoja wa Mataifa? Sasa unaelewa wanaoongoza Amerika. Niliposema kuwa Marekani iliteka nyara Ulaya, ikaishikilia na kuicontrol. Marekani ikatekwa nyara na Israeli, imeshikiliwa na inakontroliwa Israel wanavyotaka. Kwa hiyo Marekani anatekeleza maagizo ya Israeli tu anachokitaka hivi sasa. Ndio maana unaona kuwa anasema NATO ndio adui yao pamoja na UN. Kwa nini? Kwa nini katika vurugu zote hizi, na vurugu hizi zinahusu washirika wote wa Israeli, Uingereza ndio anaongoza kwa ujasusi duniani hivi sasa kwa kupeleleza dhidi, yani kwa kuisaidia Israeli.
Hata Urusi wanaishutumu Uingereza kuwa Uingereza anatumika sana kwa ujasusi wa kuiangalia Urusi anafanya nini na kupeleka taarifa huku na huku. Uingereza, Ufaransa, Canada, Australia, hawa wote walitambua Palestina mwezi Septemba mwaka jana kama mnakumbuka, na Israeli iliwaonya kuwa uamuzi wenu mtaujutia. Leo hii Marekani anaziwajibisha hizi nchi na kuzitikisa uchumi wao. Israeli kakaa kimya, na hawa ni washirika wake ambao mara zote wamemlinda, lakini mshirika wake mkubwa ni Marekani. Sijui umeelewa. Israeli hayuko upande wa Marekani kuonyesha kama anaunga mkono achukue Greenland, wala hayuko upande wa Ulaya kuonyesha kuwa anaunga mkono Ulaya wanavyoitetea Greenland. Lakini ofisi ya waziri mkuu wa Israeli inathibitisha kuwa imeungana na bodi inayoitwa bodi ya amani ya Marekani. Hapo awali Netanyahu alisema kuwa hakubaliani na muundo mzima wa ile bodi ulivyoundwa na Trump. Niliwaambia hayo ni maigizo, hayo ni maigizo. Sasa bodi ya amani ya Donald Trump ni bodi ambayo inatengenezwa kuwa mbadala wa Umoja wa Mataifa. Baadhi ya viongozi duniani wamestuka kuwa hii sio bodi, hii ni mbadala wa Umoja wa Mataifa, na Trump anajiweka kuwa pekee ndio atakuwa anatumia kura ya turufu. Ugomvi huu una faida kwa China na Urusi, ndio maana wamekaa kimya, wala wanamwangalia tu Trump. Fanya unavyofanya, tusambaratishe unavyosambaratisha, lakini sisi tunafaidika na hili. Wamekaa pembeni, wanaangalia huu mchezo unavyochezwa. Wanaumia Ulaya na wengine ndio wanaoumia. Sasa kila tukijaribu kunyamaza tusiseme, jamani, mambo yanaenda spidi sana. Trump nasubiri hotuba yake kwenye mkutano wa Davos, amjibu Macron, amjibu McCain, amjibu Kaja Kallas, mwanadiplomasia mkuu wa Ulaya ambaye amesema kuwa nchi huru haiwezi ikauzwa, wala anasema Greenland haiuzwi na haina bei. Ulaya itasimama pamoja kutetea Greenland, haiwezi ikaiacha Denmark, wala hakuna mjadala kwenye hilo, na Ulaya itasimama kuhakikisha inapambana na kila fitina ambayo inatokea. Umeona hii vita ilivyo tamu? Tuwaache waendelee au tuwastue? Tuwaache, baadaye watakuja kutuambia wamefikia wapi. Asanteni.